Yani mfalme mkuu wa anga mmoja anaongozwa na Roho Mtakatifu katika anga la Mungu, la ufalme wa Mungu. Sisi zamani, yani ambaye kabla hatujaokoka, tuliendeshwa na huyo pia. Na yule anayeendeshwa na mfalme wa mkuu wa anga, maisha yake hayawezi kufanana ama ufahamu wake hauwezi kupenya ile anga inayomtawala, hata ndipo aweze kutambua kwamba kuna nini baada ya hapa, baada ya anga hilo, baada ya mawazo yangu ninayowaza ya kibinadamu, kwa sababu ule ufalme, ile mamlaka inakuwa imemshikilia na kumwekea mwisho wa kutafakari kwenye anga lake. Hawezi kutafakari zaidi ya hapo. Sasa leo utakutana na watu ni wabishi kwenye masuala ya wokovu. Ina maana hana uwezo wa kutafakari zaidi ya hapo. Hana. Kwa sababu mkuu wa anga ndiyo mmiliki wa anga lake yeye. Lakini Roho Mtakatifu anapoipata nafasi ya kuniongoza, kwa sababu mimi nimekuwa chini ya anga la ufalme wa Mungu. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ndio anapata access, anapata nafasi ya kuweza kuniongoza mimi katika maisha yangu. Sio kila mtu aliyeokoka anaongozwa na Roho wa Mungu. Sio. Hilo na tulitambue leo. Kusema nimeokoka haina maana Roho wa Mungu atakuongoza. Roho wa Mungu ataniongoza wakati mimi sifuatishi namna ya dunia hii. Kwa maana ninapofuatisha namna ya dunia hii, niko chini ya hemaya ya mamlaka ya mkuu wa anga la mahali hapo kutoka kwa shetani. Yeye ndo anayenimiliki. Sasa kama anga linalonimiliki ni la shetani, siwezi, Roho Mtakatifu hawezi kuwa kiongozi wangu. Na hii ndio tunaweza tukaona tuna shida hata sisi ambaye tuliokoka. Leo ukiangalia sasa hivi kumenuka kila mahali. Ni kama vile Kristo anadhalilishwa kwa kiwango cha juu sana. Yaani Kristo Roho Mungu ananikumbusha Yesu Kristo wakati alipokuwa anateswa, alipoacha enzi na mamlaka yake akaja hapa duniani, akapitia aibu ile, walimvua nguo. Biblia inasema walimvua nguo. Stefano alipokuwa anapigwa mawe alipitia aibu, alivuliwa nguo na nguo zilikaa chini ya, yani Sauli anasema, kwa maana Paulo, huyu mtume Paulo anasema nguo za Stefano nilikuwa nazo mimi. Maana alivuliwa nguo akapigwa mawe mpaka akafa. Lakini aliona mbingu ikiwa imefunguka kwa ajili yake. Kristo Yesu alivuliwa nguo akapigwa mijeledi. Wachana na sinema tunazoonyeshwa, ni kwa sababu ni mwanadamu anaye akti, anaficha aibu ya uchi wake. Lakini ukweli ni kwamba Yesu alikuwa uchi wa mnyama. Nataka uichukue hiyo picha. Alikuwa uchi wa mnyama akipigwa kwa ajili yetu sisi, ili yule mkuu wa anga asiwe na mamlaka juu yangu na juu yako. Alipigwa uchi wa mnyama na akapelekwa msalabani. Leo hii mimi niliye mkiri Kristo, nikaokoka, nikasema Yesu Kristo ni Bwana, narudije tena kumsaliti Yesu kwa kumvua nguo? Namvuaje nguo? Nampaje aibu? Maana kitendo cha kukubali kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu ni kumvua Kristo nguo. Yesu amevuliwa nguo kila mahali. Ukienda huku wanamvua, ukienda huku wamemvua, ukienda kule wanamvua.
Leo kanisa lina kashfa zisizoweza kutamkika hata kwa vinywa vya kibinadamu. Ni aibu kutamka, hata kutaja na kutamka maneno ambayo kashfa hizo zinawakabili sisi ambao tunaosema tumeokolewa. Si kumvua nguo huko Kristo. Kwa nini tunamweka Yesu Kristo kuwa naked before Satan, in front of Satan? Why? Kwa sababu mkuu wa anga hii bado ananitawala. Ndio maana mkuu wa anga akikutawala hawezi kuona beyond, huwezi kuona zaidi ya mpaka wake. Kwa hiyo hautaiona hiyo aibu unaomvika Kristo. Kashfa zimetapakaa kila mahali. Zetu sisi jamani, sisi jamani, sisi ambaye tushaokoka. Mtu ambaye hajaokoka hawezi, hatoi kashfa, hana kashfa yeye, maana ni desturi yao, ni kawaida yao, ni maisha yao ya ufalme huo wa mkuu wa anga anayemiliki. Ili aweze kutenda hayo, yuko chini ya himaya yake. Mimi niko chini ya himaya ipi? Niko chini ya himaya ipi? Watakatifu wa Mungu, hebu tukaiangalia ile aibu ambayo tunamletea Kristo na tutengeneze njia zetu, tutengeneze maisha yetu, tuondoke. Tuliondoka huko siku nilimkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ndipo siku niliondoka katika uweza wa mfalme huyu wa anga. Ndio siku nilitakiwa niondoke kwenye makosa na dhambi ambazo zilikuwa zinanitesa, kwa sababu anga langu lilikuwa sasa limefunguliwa. Ya kuwaje tena kama anga liko wazi bado naishi katika makosa na dhambi? Hata kumpelekea Kristo anasikia aibu, hata kumpelekea Kristo anatoa machozi kila itwapo leo. Neema ya Mungu itoshe kwetu. We ambaye uliteleza, we ambaye ulisahau, umeokoka lakini unayumba, naomba neno hili likakusimamishe na kukuimarisha leo, ukamvike Kristo nguo. Aibu itoshe ya kumdhalilisha Kristo kwa kashfa zinazotukabili. Yeyote anayelisikia neno hili, nina msemo napenda sana kuusema, hata kama humpendi, muonee huruma basi kwa kile alichofanya kwa ajili yako. Waswahili wanasema huba huna, hata fadhila pia hukumbuki. Hilo ndio kanisa la leo. Tumekosa huba na fadhila hatukumbuki. Sisi tuliookoka hatukumbuki kwamba kuna mtu aliacha enzi na mamlaka akapanda msalabani akabeba aibu yangu. Hatukumbuki. Kama tungekuwa tunakumbuka tusingemtia aibu, maana yeye alipata aibu ile ili mimi nisiaibike. Sasa mimi na malipo yangu namtia yeye aibu tena. Does it work that way? No. Haifanyi kazi namna hiyo. Wacha neno hili likatutengeneze leo, likatukumbushe leo. Basi kama moyo wako ulikuwa umeanza kukengeuka, geuka. Unamwaibisha Kristo, unamvua nguo Kristo, umemwacha Kristo kuwa uchi mbele za shetani. Kile ambacho Yesu alikuja kufanya kututoa kwenye mikono ya shetani, sisi tunamwanika tena mbele ya shetani, tunamwambia hilo hilo. Hapana. Tugeuke, tutembee kwa adabu na nidhamu mbele zake Kristo ambaye alituokoa. Hata nikisema haya nasikia machozi yanatoka kwa sababu ya maumivu Inayoyaona yako ndani ya moyo wake Kristo kwa sababu ya aibu anayoipata. Yeye sio mlipa kisasi kwetu, na sidhani kama atajuta kwa nini alikuja, lakini anasikitika kwa nini alikuja na wewe uko hivyo ulivyo. Je, alikuja bure? Je, ujio wake umeshindwa kutuokoa, kututengeneza? La hasha. Ni kwa sababu hatujataka kumwacha mfalme mkuu wa uweza aliyoko angani, tukakubali atufunike. Lakini leo naomba neno hili. Paulo aliwaambia Warumi, na wasihi kwa huruma zake Mungu msifuatishe namna ya dunia hii. Nami wacha nitumie tu nafasi hii nikimwakilisha Kristo nikisema, nakusihi kwa huruma zake Mungu usimwaibishe Kristo kwa kiasi hicho. Mvike mavazi yake ya utukufu. Maana baada ya aibu yote, Mungu Baba wa mbinguni mwenye